Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Island TV, nikukaribishe kwa mara ya kwanza katika kipindi cha Muujiza wa Sayansi na Quran, kipindi pekee ambacho kitakujia hapa hapa Island TV, ambapo utaweza kukiangalia kupitia runinga yako namba 1, lakini pia unaweza kukiangalia kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni YouTube channel Island TV TZ pamoja na Facebook Island TV TZ. Pia kipindi hiki ni mtiririko wa vipindi vingine ambavyo vinafata, ikiwa ni episodi ya kwanza kabisa, na siko peke yangu katika kipindi hiki, niko na amiri wa kijiji cha sayansi na Quran, Abu Nabil. Nimkaribishe Amir katika kipindi hiki mahsus. Karibu sana katika studio zetu. Abu Nabil, kwanza kabisa mtazamaji angependa kujua wewe ni nani, halafu utupatie introduction kidogo katika kipindi hiki cha Muujiza wa Sayansi na Quran, maana ni kipindi kizito ambacho kina mambo mengi sana ndani yake.
Mimi naitwa Abu Nabil Salim kutoka katika kijiji kinaitwa Kijiji cha Sayansi na Quran. Tunaposema kijiji cha Sayansi na Qurani, tuna maana ya taasisi ya Kiislamu ambao ni muunganiko wa vijana mbalimbali wa Kiislamu ambao tumeunganisha fikra zetu kwa pamoja. Nia kubwa ni kufundisha elimu ya sayansi na Quran kwa jamii, yani jamii iweze kufahamu elimu ya sayansi ambayo ipo ndani ya Quran. Madhumuni ni mengi na target ni nyingi, lakini tunachokiplani au tunachotaka kukiplanti ni kwamba biidhnillah tunategemea siku moja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuwa na watu kama engineer, tutakuwa na watu kama pilot, madaktari, wanasheria ambao wanafani kama hizi, lakini vile vile ni mahafidh Quran. Nimesema hivi kwa sababu taaluma ambayo imeelezwa ndani ya Quran, yani kile ambacho kimeelezwa ndani ya Quran chote kinaendana na taaluma hizi. Kiufupi, kama ulivyokuwa umeniambia nifanye introduction ya kipindi ambacho labda tunakusudia kukizungumza.
Nataka kukizungumza ndio.
Na kiufupi tunazungumza foundation, tunazungumza msingi. Tunaposema msingi wa science ambao tuko nao leo, tunasema msingi wake, foundation yake imetoka katika Quran. Kuanza tangu ulimwengu unaumbwa vipi, kabla tunaweza tukasema kwamba kabla ulimwengu haujaumbwa, ya kitu gani kilikuwepo kabla ulimwengu haujaumbwa, kitu gani kinaendelea sasa hivi ulimwenguni, na kitu gani kitatokea baadaye ulimwenguni.
Kabla hujaumbwa ulimwengu.
Sayansi imeeleza mambo mengi, imeeleza vitu vinavyoitwa hypothesis, imeeleza theory, lakini mpaka leo sayansi katika kuelezea kuumbwa kwa ulimwengu imeshindwa ku-uplift, yani ile theory yake, ile nadharia yake kuipeleka katika established facts. Katika sayansi kuna vitu viwili, kuna hypothesis, kuna dhana na fikra na theory za kisayansi, na kuna kitu kinaitwa established fact, habari ambazo zimehakikiwa, zimethibitishwa kama ni za kweli. Sayansi inapozungumza kuumbwa kwa ulimwengu, hathubutu mwanasayansi leo kusimama katika jukwaa lolote popote duniani akazungumza kwamba huu ndio uhakika wa ulimwengu ulivyoumbwa. Sayansi imekosa supporting document. Document hizi hazipatikani popote zaidi ya kwenye Qur'an.
Mashallah.
Hii ndio maana tunapozungumza sayansi katika Qur'ani tunaeleza vile vile pale ambapo sayansi imekosea. Kuna masuala mengi ya kisayansi ambayo sayansi imeamua tu kuelezea, labda imekosa data au imekosa hesabu kamili, ikaamua tu kueleza, lakini sisi Waislamu kwa kutumia Qur'ani tutajaribu kueleza kwa kina. Lakini kuumbwa kwa mwanadamu, mwanadamu ameumbwa namna gani na mwisho wa mwanadamu utakuwa vipi? Haya mambo yameelezwa katika Qur'ani na vile vile katika wanasayansi wameeleza, lakini tutajaribu kuchambua namna gani leo elimu ya embryology. Unajua pale mwaka 1980 ulifanyika mkutano mkubwa kabisa wa wanasayansi, wametumia aya za Qur'ani wakaangalia kile ambacho taaluma yao inakifahamu na kile ambacho kimeelezwa katika Qur'an. Lakini kilichokuja kutokea baadaye, magazeti yakaandika Quran score over modern science, Qur'ani yaizidi sayansi ya leo, kitu ambacho kilisababisha baadhi ya vitabu vya Ulaya kama kitabu cha The Developing Human cha Keith L. Moore, baadaye ndani yake kikaelezwa au kikaandikwa aya za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kuna masuala kama law, sheria. Kuna sheria za Kiislamu. Allah subhanahu wa ta'ala kwa mfano ameweka sheria za ushahidi kwa mwanamme na kwa mwanamke. Qur'ani ilipoeleza sheria kama hizi kwamba mashahidi wanawake watakiwa wawili, yani sehemu ya mwanamme mmoja wanatakiwa wasimame wanawake wawili. Baadhi ya watu wakasema Uislamu umewadhalilisha wanawake, kwa nini katika sheria wanawekwa wanawake wawili na mwanamme anasimama mmoja? Ikaonekana kama ni kitu ambacho, lakini leo tumeangalia katika prefrontal cortex, katika sehemu ya ubongo wa mwanamke, tumekuta kama sehemu ile ina tofauti na ya mwanamme. Labda kwa ufupi ni kwamba mwanamme anapozungumza, labda tuanze na mwanamke, anapozungumza mwanamke, sehemu yake ya memory inatumika kuzungumza na sehemu yake ya speech inazungumza. Kwa vyote viwili vinafanya kazi kwa wakati mmoja.
Sheikh Nabil, kuna mambo mazito ambayo najua unataka kuyazungumzia kiundani. Japokuwa katika episodi hii ya mwanzo nadhani tutazungumzia swala zima la muujiza ambao ni muujiza wa sayansi na Quran. Najua mtazamaji atakuwa amepata introduction kwa ufupi, kwa sababu amiri wa kijiji cha sayansi na Qurani huwa nikimpa nafasi ya kuzungumza haniachii kabisa, kwa sababu ana mengi anataka kukuambia. Lakini kabla hatujaenda huko, labda watazamaji wangependa kufahamu zaidi, uliwezaje au hiyo elimu ambayo uko nayo ya masuala ya sayansi uliipata wapi au ulianzia vipi? Introduction ya kwako wewe kama wewe kwa ufupi, ili tuweze kuingia kwenye mada yetu tunayotaka kuizungumzia siku ya leo.
Kiufupi, alhamdulillah, nimetumia zaidi ya miaka 10 nilikuwa nasoma na nafanya research mbalimbali ambazo zinahusu Qur'an na science, na historia ni ndefu, lakini kitu cha kwanza kabisa nilichokutana nacho nilikuwa natafsiriwa Qur'ani. Nikitafsiriwa Qur'ani naambiwa katika Qur'ani kuna science, lakini ninapojaribu kuuliza science iko wapi, napata majibu yalikuwa of course hayaniridhishi, yani sipati jawabu la moja kwa moja la kuniambia science hapa imeeleza hivi au science imekopi katika Qur'ani. Nilikuwa nasikia tu inazungumzwa kwa miaka mingi, lakini nikatafsiriwa au nilikuwa nasikia Suratul Kahf, kama umewahi kusikia katika Qur'ani, sura ya 18 inaitwa Suratul Kahf. Sura hii imeeleza vijana wa pangoni waliwahi kulala katika pango kwa miaka 309. Qur'ani inasema. Of course hichi kitu kilikuwa kinaingia katika akili yangu na kutoka. Qur'an ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yaliyokamilika, ambao hayana kasoro. Lakini nilijaribu kukifanyia research kwa muda mrefu na kilikuwa kinaniumiza katika, kinani click katika kichwa changu tangu niko mdogo mpaka nimekuwa mkubwa, mpaka nikachukua kalamu na karatasi nikafanya medical reference, nikaeleza sababu za kidaktari kwa nini wale watu katika pango hawakulala. Ina maana katika kazi ambazo nimezifanya kwa mikono yangu, alhamdulillah, naomba Mwenyezi Mungu anizidishie niongee ikhlas katika hiyo, ni kueleza medical reference za watu wa pangoni, kwa nini waliweza kusurvive kwa miaka 309.
Kwa hiyo hiyo nayo ipo katika mada zetu tutakazokuja kuzizungumza.
Imeeleza kisayansi. Nafikiri ikifika muda wake tutaweza kuizungumzia.
Mashallah, nitakuwa naisubiri kwa hamu sana hiyo. Mtazamaji wa Island TV, hichi ni kipindi pekee cha Muujiza wa Sayansi na Qur'ani ambacho tuna mambo mengi ya kuweza kuyajadili. Kama ndo kwanza unafungulia TV yako na kukumbusha tena kuwa ni Muujiza wa Sayansi na Qur'an ndio kipindi ambacho kiko hewani sasa hivi, na niko na amiri wa kijiji hicho cha sayansi na Qur'an, Amir Abu Nabil. Lakini kabla hatujaendelea mbele kwenye mada yetu leo, tutazungumzia mambo makuu matatu. Sina uhakika kama tutaweza kuyamaliza, manake kila moja nafikiri lina ukumbi mpana. Lakini kama hatujamaliza, nadhani tutaendelea kwenye episode nyingine zinazoendelea. Nikukumbushe tu kuwa unaweza kuangalia kipindi hiki kupitia YouTube channel yetu Island TV TZ. Unaweza kusearch kipindi hiki kwa kuandika Muujiza wa Sayansi na Qur'ani. Utakuta episode ya kwanza, ya pili, ya tatu na mwendelezo wa vipindi hivi vyote kama hukufanikiwa kuona kwenye TV moja kwa moja. Lakini pia kupitia Facebook unaweza kuona live Island TV TZ, unaweza kuona kipindi hiki. Kabla hatujaenda huko, nadhani turudi studio kwa ajili ya kupata break ili nasi tuweze kunywa japo maji kidogo, tukirudi tupate kasi ya kuweza kuzungumza. Turudi studio kwa matangazo mawili matatu.
Tuna habari njema kwako wewe mdau na mpenzi wa Island TV. Kwa nini uhangaike na TV nyingine? Island TV inapatikana kwenye ving'amuzi vyote hapa Zanzibar, kama Zanzibar Cable, Coconut na Zenji Digital TV kwa vipindi bora vyenye kuelimisha jamii. Na hiyo kama haitoshi, sasa tupo kiganjani kwako. Unajiuliza kiganjani kivipi?
Unajiuliza kiganjani kivipi?
Chukua simu yako ya mkononi na ingia Play Store, kisha pakua TV Plus Africa. Badala hapo utaifungua na kuandika Island TV. Hapo utaona kila kipindi na kinachorushwa ndani ya Island TV. Island TV, jione utofauti.
Baada ya matangazo mawili matatu, najua ulikuwa na hamu sana ya kutaka tuendelee na mpango wetu huu na kipindi chetu cha Muujiza wa Sayansi na Quran. Nikukumbushe tu kwamba kipindi hiki unaweza kukiangalia kupitia YouTube channel yetu Island TV TZ, na andika Muujiza wa Sayansi na Quran utaweza kupata episode zote za kipindi hiki. Na niko na amiri wa kijiji cha Sayansi na Quran Abu Nabil ambaye yuko hapa maalum kwa ajili ya kuweza kutuelezea mambo mbalimbali yanayohusiana na muujiza wa sayansi na Quran. Jina langu naitwa Abdul Khattab Mbaru Khamis, ndo jina langu halisi ambalo nimepewa na wazazi wangu, na pembeni yangu ni kama nilivyokuambia amiri wa kijiji cha sayansi na Quran Abu Nabil. Abu Nabil, tukiendelea kwa vile anwani ya kipindi chetu ni muujiza wa sayansi na Quran, tuende kwenye mada husika. Utuambie kwa ufupi kabla hatujaingia kwenye swali namba 1, nini muujiza, nini Quran, lakini vile vile nini sayansi?
Muujiza kiufupi ni kwamba wanachuoni wa Kiislamu wamegawanya vitu maalum au vipengele maalum vya kuweza kulifanya jambo likawa ni muujiza. Kwa hiyo ni vipengele vingi na virefu, vinahitaji muda mrefu kuvielezea. Ikifika muda wa kuvielezea, tutajaribu kuvielezea. Lakini Qur'ani ina maana mbili. Qur'ani ina maana ya wahi na vile vile ina maana ya muujiza vile vile. Ina maana Qur'ani ni wahi lakini ni muujiza. Wahi kwa maana ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tangu na tangu ambao walitoka kwa Jibril alayhi salam, yakaja kwa bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakawafikia maswahaba alayhi salam, na wakawa yanaendelea mpaka leo tumeyapata sisi hapa. Science of course ni elimu ambayo of course inafanya tafiti na inatafuta sababu ya kile ambacho inakifanyia utafiti.
Na nadhani mtazamaji atakuwa amepata kwa ufupi, japo kuwa hatujaingia ndani. Sasa nadhani tuzame ndani kabisa tuweze kuanza na swali letu la kwanza. Tuangalie maana halisi ya hili neno muujiza.
Kitaalam tunasema kwamba muujiza is an extraordinary event. Kitaalam tunasema ni tukio lolote ambalo sio la kawaida, ambalo linatokea tofauti na uhalisia wa kawaida wa kibinadamu. Umeona? Ambalo asili yake halitoki kwa binadamu, linatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na kwamba neno hili muujiza mara nyingi limekuwa linatafsiriwa tofauti na uhalisia wake, kwa sababu anaweza kijana akapata maksi nyingi shuleni, alafu mzazi wake akasema this is miracle, huu ni muujiza. Lakini ule bado hujakuwa muujiza. Au tunaona hata kwenye mpira, labda tunaweza tukatoa mfano wa mpira, linaweza likatokea tukio la mpira katika dakika zimemalizika, dakika za majeruhi, mtangazaji akasema huu ni muujiza. Of course bado ule haujakuwa muujiza. Lakini vile vile tutakuwa tuwe makini kuangalia upi muujiza, kipi kiini macho, kwa sababu wapo watu ambao wanawabadilisha watu macho, wanafanya kiini macho, au tunaweza tukasema ni mazingaombwe, alafu wanadai kama huu ni muujiza. Kwa mfano, si kweli, wakati wa Nabii Musa alayhi salam, Firauna alikusanya wachawi, wachawi wakachukua kamba, zile kamba zikawa zinaonekana mbele ya macho ya watu kama ni nyoka, vidogo vinatembea. Kwa hiyo kile kilikuwa ni kiini macho. Akaja Nabii Musa alayhi salam akatupa fimbo yake akafanya muujiza. Kwa hiyo wachawi wamefanya kiini macho, Nabii Musa alayhi salam amefanya muujiza. Kwa hiyo ni tukio ambalo linaonekana kwa sababu wachawi walisujudu baadaye, ule uchawi waliofanya kile kiini macho, wakasema hapana, ili haliwezekani likawa tukio la nini, la kawaida la kibinadamu. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, wanachuoni wamegawanya vipengele, nafikiri tutaviangalia tutakapokuwa tunauangalia muujiza in deep baadaye inshallah.
Mtazamaji, kama ndo kwanza unafungulia TV yako Island TV, kipindi ni Muujiza wa Sayansi na Qur'ani kinachokujia hapa hapa Island TV. Nikukumbushe tu kuwa unaweza kuangalia kipindi hiki kupitia YouTube channel yetu kwa kuandika Muujiza wa Sayansi na Qur'ani. YouTube channel yetu ni Island TV TZ. Unaweza kusubscribe pale ili uweze kuona na vipindi vyetu vingine. Lakini kama huna kingamuzi ambacho kitaweza kuangalia Island TV moja kwa moja kama kingamuzi cha Azam TV, unaweza kuangalia pia kupitia Facebook Live kwa kuandika Island TV TZ kile inapofika siku na wasaa kama huu wa kipindi chetu hiki cha Muujiza wa Sayansi na Qur'an. Tukiwa tunaendelea katika kipindi hiki, pengine watazamaji wangependa kupata angalau mfano wa huu muujiza ili tupate maana halisi ya kile tunachokizungumzia.
Mfano wa muujiza iko mingi, labda nikupe mfano mmoja ambao leo Marekani na washirika wake wametumia trillions, yani Marekani
Tunapozungumzia trillions, manake wametoka billion wameenda mpaka trillions.
yani wametumia pesa, pesa nyingi sana kwa ajili ya kuthibitisha muujiza mmoja tu ambao upo katika Qur'an.
Manake
Kiufupi ni kwamba miaka 5 kabla ya Hijra, yani miaka 5 kabla Mtume hajahama kutoka Maka kwenda Madina, wasioamini walimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia Muhammad, sisi hatukuamini kama wewe ni mtume wa kweli, hatuamini, lakini ukitaka tukuamini nataka utufanyie muujiza. Ina maana wao wanahitaji muujiza, huu muujiza ambao tunazungumza si la kawaida lilotokea tofauti na uhalisia wa kibinadamu, kwa maana halisi kama tulivyozungumza ya muujiza.
wanahitaji tukio ambalo si la binadamu.
Wakamwambia tunataka upasue mwezi vipande viwili. Huu mwezi ambao tunauona, wanataka Mtume sallallahu alaihi wasallam aupasue vipande viwili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasali, akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akanyosha kidole chake kitukufu kwenye mwezi, mwezi ukapasuka vipande viwili. Qur'ani ikaja ikasema,
اقتربت الساعة وانشق القمر.
yani saa imekaribia na mwezi umepasuka. Wale wasioamini wakawa wameliona ile tukio kwa macho yao, yani wameona vipande viwili vya mwezi, kipande kimoja kiko huku, kipande kimoja huku huku. Wakasema sahara na Muhammad, haiwezekani, Muhammad ametufanyia kiini macho. Narudi kule kule ambapo tulikuwa tunazungumza kama kuna kiini macho na kuna muujiza yani.
Kwenye kiini macho na muujiza.
Wakasema haiwezekani, hiki ni kiini macho, Muhammad ametubadilisha macho, sio kweli. Lakini walikuwepo kailun. Kailun ni watu ambao hawako upande wa mtume wala hawako upande wasioamini, wako kati na kati. Wakasema Muhammad hana uwezo wa kuwafanyia kiini macho watu wote. Kama atakuwa amebadilisha watu macho, itakuwa amebadilisha macho watu ambao tuko nao hapa. Tusubiri msafara ambao utaingia hapa Maka, tuwaulize. Kwa bahati ukaingia msafara kutoka Albadia. Walipofika watu wa Albadia wakawaambia, hivi ni watu wa Albadia, kuna tukio lolote ambalo mmeliona tofauti kwenye mwezi? Watu wa Albadia wakasema naam, wakati tunakuja na msafara wetu tumeona vipande viwili kwenye mwezi, kipande kimoja upande mmoja wa mlima, kipande cha pili sehemu ya pili ya mlima. Pale pale fa amana man amana wa kafara man kafara, yani wakaamini walioamini na wakakufuru waliokufuru. Waliokufuru wakamnyosha kidole Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema, tumekubali Muhammad, wewe ni gwiji katika magwiji wa uchawi. Pamoja na kwamba wameona muujiza, lakini wanasema ni uchawi.
Na waliposema kwa masuala ya uchawi, maana yake wanazungumzia hicho kitu.
Ehe, Qur'ani ikashuka pale pale. Allah akasema, wa in yarau ayatan yuridhu wa yakulu hadha sirrun mustamir, wanapoona kwa macho yao alama zetu za wazi kabisa, wanasema huu ni uchawi unaoendelea. Kwa hiyo nataka nikuthibitishie ndugu yangu Abdul Khattab au Bwana Marashi na watazamaji wanaotutazama katika Island TV, na kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuupasua mwezi vipande viwili.
Mtazamaji, tukiwa tunaendelea na kipindi, kuna mengi ambayo utaweza kuyafahamu kupitia kipindi hiki cha Muujiza wa Sayansi na Qur'an. Ni kipindi ambacho wataalamu wanasema interest, yani kwamba kitamshawishi au kinamshawishi mtazamaji kuendelea kuangalia, na mbali na kushawishi tu, lakini pia kinamvutia na kumfuza mambo mbalimbali, huenda pengine anayafahamu, lakini kama anayafahamu atafahamu zaidi kupitia kijiji cha sayansi na Qur'ani. Labda kabla hatujaendelea na Kuna hadithi, maelezo yoyote ambayo inazungumzia juu ya swala hili ambalo unalizungumzia, na je, kuna historia yoyote kati ya hii?
Ipo hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya 389 katika Sahihi Bukhari imeeleza kisa hiki chote ambacho tumekieleza hapa kwa ufupi, lakini katika hadithi ya 209 katika Sahihi Bukhari vile vile katika kitabu cha 6 hadithi ya 60 vile vile imeeleza tukio hili kwa urefu. Kwa hiyo kwa wale ambao watakuwa na vitabu vya hadithi vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama watapitia wataweza kuziona hadithi hizi kwa urefu. Lakini pia tuna historia pale India, kuna mfalme alikuwa anaitwa Chakrawat Famas India, ambaye alikuwa ni King of Malba. Historia inamshuhudia kwamba yeye aliwahi kuliona tukio hili. Lakini tukio hili vile vile lina historia pale Persi, Madridi na Peru. Lakini bado vile vile katika library, katika maktaba ya Uingereza kuna kitabu kinaitwa Muhammadur Rasulullah. Kitabu kimeandikwa na M. Hamidullah, kimeeleza tukio hili vile vile la kupasuka kwa mwezi vipande viwili, ambalo kina reference nafikiri ni 2807 157 nafikiri 213, limeeleza tukio hili kwa urefu.
Mtazamaji, tunaendelea, tupo kama ndo kwanza unafungulia TV yako, kipindi hewani ni Muujiza wa Sayansi na Quran. Amiri wa kijiji cha Sayansi na Quran niko naye hapa ambaye ni Abu Nabil, lakini uko nami pia Abdul Khattab Mbaruk tukiwa tunakiendesha kipindi hiki, na niendelee kukumbusha tu kuwa unaweza kuangalia Island TV kupitia YouTube channel yetu Island TV TZ, na kuangalia kipindi hiki katika episodi ya kwanza, ya pili, ya tatu na mwendelezo wa episodi nyingine, andika Muujiza wa Sayansi na Qur'ani pale kwenye YouTube, lakini unaweza kuangalia live kupitia Facebook. Na jambo jingine ambalo na kusurprise mtazamaji, unaweza kuangalia Island TV kwa kupitia TV Plus Africa. Ni application ambayo utaweza kuiweka kwenye simu yako na utaweza kuona vipindi vyetu vyote ikiwemo Muujiza wa Sayansi na Quran. Amir, hii ina maana tukio hili limetokea wakati wa Mtume na historia tuliyokuwa nayo inashuhudia tukio hili au vipi? Mwanzoni ulisema sayansi ya leo imetumia mabilioni ya pesa katika kuthibitisha haya matukio, na hebu tuendelee katika hili.
Kweli nilisema kwamba Marekani na washirika wake wametumia trillions kwa ajili ya kuthibitisha huu muujiza mmoja tu aliofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wametumia pesa nyingi sana,
Kiufupi ni kwamba Profesa Zaghloul Al-Najjar, yeye ni profesa wa geology wa Kiislamu, ni profesa anaokubalika sana katika zama hizi ambazo tuko nazo. Amefanya kazi nyingi sana za geology za Kiislamu. Alikuwa anafanya lecture pale Cardiff, Uingereza. Lecture ilikuwa inahusu Quran na science. Baada ya kumaliza kufanya lecture, mwana mmoja akanyoosha kidole akamwambia, wewe ndo profesa wa geology wa Kiislamu. Katika Quran kuna sura inaitwa Suratul Qamar. Aya ya kwanza katika Suratul Qamar inasema iktarabati saa wanshakal qamar, saa imekaribia na mwezi umepasuka. Kwa hiyo Qurani inaeleza kwamba mwezi umepasuka vipande viwili. Yule bwana anamwambia profesa wa Kiislamu Zaghloul Al-Najjar, anamwambia what I want is a scientific evidence how the moon was split. Nipe ushahidi wa kisayansi, niambie mwezi umepasuka vipi, kiingie vipi, baadaye umerudi umejiunga umekuwa kitu kimoja.
ni kitu ambacho hakiingia akilini maanake.
Anamwambia nakupa consideration, angalizo katika jawabu utakalonipa, what I need is a scientific evidence, nipe ushahidi wa kisayansi. Since we are living in the age of science and technology, tunaishi katika zama za sayansi na teknolojia. Kwa hiyo nataka unipe ushahidi wa kisayansi, mwezi umepasuka vipi, umejiunga vipi? Usije ukaniambia mwezi umepasuka umejiunga, alafu ukaniambia Allahu wa rasulu alam, sitakuelewa. Nataka scientific evidence. Zaghloul Al-Najjar, profesa wa Kiislam, akamweleza historia kama ambavyo nimeeleza ilivyotokea tukio hilo wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamweleza historia yote jinsi tukio lilivyokuwa limetokea. Lakini katika ile hadhara alikuwepo Musa Daud Pedcock. Pedcock yeye alikuwa ni makamu mwenyekiti wa chama cha Waislamu wa Uingereza. Baada ya kujibu lile swali akaomba kutoa comment. Akasema, jamani, mimi naomba kucomment katika hili swali kwa sababu aya hii ya kwanza na ya pili ambayo imeeleza tukio la mwezi kupasuka vipande viwili ndio imenifanya mimi leo nimekuwa Muislamu. Kabla ya hapo mimi sikuwa Muislamu. Nimetumia miaka mingi sana kufanya comparative religion. Nilikuwa nafanya utafiti, nalinganisha dini gani Na dini gani ni dini ya kweli.
Ya kweli.
Mabudha wamenipa vitabu vyao, Wahindu wamenipa vitabu vyao, nimepewa vitabu vya dini nyingine mbalimbali. Nimechukua vitabu najaribu kuangalia na hangaika, ukweli uko wapi? Dini ya kweli iko wapi? Anasema mpaka ikatokea siku nikapata bahati nikapewa Qur'an. Anasema nikachukua Qur'an nikafika nao nyumbani, nimefungua Qur'an nisome, aya kwanza kuisoma inasema iktarabati saa wanshakal qamar, saa imekaribia na mwezi umepasuka. Anasema nikalinganisha na vitabu vingine ambavyo nimesoma, nikaona hichi kitu hakiingii katika akili yangu. Mwezi umepasuka vipi? Kuna tukio gani la kupasuka mwezi? I don't have an idea. Anasema Pencock, nikachukua Qur'an nikaifunga, nikatia katika draw. Anasema sikutegemea katika maisha yangu kama itatokea siku nitafungua tena Qur'an, kwa sababu nimeona haina tena faida na mimi.
Haina faida, haikumuingia.
Haikumwingia, yani ameona kitu ambacho hakiwezekani. Baadaye anasema it passed the years, ikapita miaka mingi. Anasema siku moja Allah Subhanahu wa Ta'ala ameniwezesha, nimekaa na niko sitting room naangalia TV, naangalia program ya BBC. Program inaendeshwa na mtangazaji maarufu wa BBC anaitwa James Burke.
James Bond.
James Burke alikuwa anawahoji wanaanga watatu wanaokwenda katika anga za mbali. Anawauliza wanaanga, mnatumia gharama kiasi gani kufanya safari moja ya kianga? Mwanaanga mmoja akamwambia, kwa safari za kawaida tunatumia dola milioni 100. Akashtuka James Burke. Akawaambia, mbona mnatumia gharama kubwa sana? Hizi pesa zingesaidia jamii, kuna maskini, kuna maradhi. Kwa nini hizi pesa zisingetengwa zikapewa kitengo maalum kwa ajili ya kusaidia masuala ya kijamii? Katika hali ya kujidefend ili kile wanachokifanya kionekane kiko sahihi. Mwanasayansi mwingine akamwambia James Burke, James Burke, hii pesa ndogo sana. Safari ya kwenda kwenye mwezi imetugharimu dola bilioni 100. Tunapozungumza dola bilioni 100 tunazungumza kiasi kikubwa sana cha pesa.
Cha fedha.
Naam. Akashtuka James Burke akamwambia, mmetoa dola bilioni 100 kwa ajili ya kwenda kuweka bendera ya Marekani tu kwenye mwezi. Mbona mmefanya uharibifu mkubwa wa pesa? Kitu gani kikubwa mmefuata? Yule bwana akamwambia, hata hii pesa isingetosha
Hiyo bilioni 100
kumfahamisha mwanadamu tulichokiona katika mwezi, na bado mwanadamu pia asingeamini. Akashtuka James Burke akauliza, what great thing is that?
ambaye yeye ndo alikataa yale yaliyokuwemo kwenye Qur'an kwa kuoneshwa lile tukio la kupasuka kwa mwezi au
Anasikiliza sasa pale, anasikiliza katika TV mahojiano kati ya wanaanga na mtangazaji wa BBC James Burke, yeye yuko pembeni anasikiliza. Anaambiwa mmetoa dola bilioni 100 kuweka bendera Marekani kwenye mwezi. Yule bwana anamwambia hata hiyo isingetosha kumfahamisha mwanadamu tulichokiona katika mwezi, na bado mwanadamu asingeamini. James Burke anauliza, what great thing is that? Kitu kikubwa namna gani? Yule bwana akatoa jawabu mwanaanga, jawabu ambalo mimi napenda kusema kama lingezingatiwa katika akili za wanadamu lingetosha kuislimisha dunia nzima ikawa Waislamu. Akasema tumetumia Apollo 10 na Apollo 11, tumepiga picha katika mwezi, tumekuta katika mwezi kuna rock belt, kuna alama ya mpasuko mwanzo mpaka mwisho wa mwezi, alama ambayo imekwenda deep, imekwenda chini kabisa ya mwezi. Anasema tulipochukua hizi picha tukawapelekea watu wa geology. Baada watu geology kukaa na hizi picha kwa muda mrefu, baadaye wakaja wakatuambia kwamba hii alama, hii rock belt inaonekana ni impact, ni mgongano wakati vipande viwili vya mwezi vinajiunga. Akauliza kwa nini vinajiunga? Akawaambia mwezi uliwahi kupasuka zamani vipande viwili, halafu baadaye ukarudi ukajiunga ukawa kitu kimoja. James Barker anashtuka, anaangalia BBC, anasema hiki ndio ambacho nimekisoma katika Qur'an. Anarudi kufungua Qur'an, anakuta Qur'an inasema iktarabati saa wanshakal qamar, saa imekaribia na mwezi umepasuka. Anasema hii ndio ikawa sababu ya yeye kuingia katika Uislamu. Kwa hiyo labda
Mashallah, mashallah. Mtazamaji, mambo ni mazuri kabisa ambayo tunayazungumza katika kipindi hiki cha sayansi na Quran. Ni matumaini yangu utakuwa unajifunza vitu vingi ambavyo vitakuwa vinakupa faida, na hususan katika swala hili la Quran, kwa sababu wapo baadhi ambao wasioifahamu Quran kiundani. Wapo wenzangu na mimi ambao tunafahamu kuisoma tu kwa Kiarabu, ukishasoma ukaanza wala dhalina amin, lakini hujui nini kilichopo ndani ya Quran. Lakini ndani ya Quran kuna mambo mengi makubwa makubwa, ambapo tumeona muujiza uliotokea miaka 1400 iliyopita ambao wanasayansi wa leo wamethibitisha na wametumia mabilioni ya pesa, kitu ambacho tayari katika Qur'an kimeshazungumziwa. Sasa kabla ya kuendelea katika swali linalofuata, na muda umeshatutupa mkono, inabidi tumalizie tu kidogo. Turudi studio kwa ajili ya kupata matangazo na si tuweze kunywa maji kidogo ili tupate nguvu ya kuweza kueleza haya tulionayo, nikiwa na amiri wa kijiji cha sayansi na Qur'an.
Tuna habari njema kwako wewe mdau na mpenzi wa Island TV. Kwa nini uhangaike na TV nyingine? Island TV inapatikana kwenye ving'amuzi vyote hapa Zanzibar, kama Zanzibar Cable, Coconut na Zenji Digital TV kwa vipindi bora vyenye kuelimisha jamii.
Zedmo,
Na hiyo kama haitoshi, sasa tupo kiganjani kwako. Unajiuliza kiganjani kivipi?
Unajiuliza kiganjani kivipi?
Chukua simu yako ya mkononi na ingia Play Store, kisha pakua TV Plus Africa. Badala hapo utaifungua na kuandika Island TV. Hapo utaona kila kipindi na kinachorushwa ndani ya Island TV. Island TV, jionee utofauti.
Na mtazamaji wa Island TV, baada ya kupata mapumziko mafupi, tunaendelea na kipindi chetu. Kama ndo kwanza unafungulia TV yako, kipindi hewani ni Muujiza wa Sayansi na Quran, nikiwa na amiri wa kijiji cha sayansi na Quran Abu Nabil, lakini nami pia mtangazaji wako Abdul Khattab, niko hapa kwa ajili ya kukiendesha kipindi hichi mahsusi kabisa kwa ajili yako. Nikukumbushe tu kuwa unaweza kuangalia kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, tukianza na YouTube Island TV TZ, lakini YouTube unaweza kuangalia episodi ya kwanza, ya pili, ya tatu na mwendelezo wa episodi nyingine kwa kuandika Muujiza wa Sayansi na Quran, na utaweza kuipata kupitia YouTube channel yetu. Subscribe leo ili uweze kupata na vipindi vyetu vingine. Lakini unaweza kuona live kupitia Facebook page yetu ambayo iko live moja kwa moja. Kama unachokiona kwenye television yako ndicho utakachokiona kwenye Facebook page yako. Tukiwa tunaendelea, Maalim Abu Nabil, tumezungumzia muujiza ambao tayari umeshapita au umeshatokea, tunaweza kusema umethibitishwa na sayansi.
Ambao wamethibitishwa na sayansi leo hii.
Pengine watazamaji wangependa kujua muujiza ambao bado haujatokea, unatarajiwa kuja na kutokea kwa maana halisi, ili tuweze kuipata maana halisi ya hili muujiza.
Yani tuzungumze muujiza
Tuzungumzie kitu ambacho kinatarajiwa kuja.
ambacho ni muujiza, au sio? Kuna mambo mengi tunaweza tukayazungumza, lakini kwa vile muda wetu tunaona kidogo sio rafiki sana. Kuna tunasema fate of the universe, kumalizika kwa ulimwengu. Ulimwengu utamalizika vipi? Haya ni matukio ambayo yameelezwa katika Qur'ani, na science ilikuwa inaeleza possibility tatu, mambo matatu ambayo yakitokea hayo mambo ina maana ulimwengu utakuwa umemalizika. Lakini katika haya mambo matatu Qur'ani imeeleza jambo moja. Kwa hiyo science ime eliminate sasa hivi, imeacha mambo mawili, imerudi katika neno moja ambalo limezungumzwa katika Qur'an. Nafikiri tutalieleza muda wako utakapofika. Nachotaka kuzungumza sasa hivi, nazungumza taarifa ya NASA. Naposema NASA na maana National Aeronautics and Space Administration, chama ambacho dunia imekipa dhamana ya kutoa taarifa za kisayansi. NASA wametoa tangazo, wametoa taarifa, of course. Taarifa inasema kama alert, inasema change in the rotation of the earth are in the wind, yani mwendo wa dunia katika mhimili wake kwa sasa hivi umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Unajua dunia imekuwa ikijizungurusha katika mhimili wake tangu ilivyokuwa imeumbwa, lakini mwendo wa dunia sasa hivi kidogo umeanza ku slow down. Mwendo wa dunia katika umepungua kwa kiasi kikubwa. Lakini sasa tukirudi nyuma, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alifuata akaulizwa lini kiama kitasimama. Yani walikuwa wanamfuata mwambia, ya Rasulullah, lini kiama kitasimama? Katika Qur'an kuna sehemu 16 Allah subhanahu wa ta'ala anasema elimu ya kiama iko kwake yeye peke yake, hakuna binadamu yote anafahamu kiama. Yani katika kiama ni siri, anafahamu Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja dalili za kiama, akataja dalili ndogo za kiama na akataja dalili kubwa za kiama.
Dalili ndogo za kiyama wanachuoni wanatuambia karibia zote zimeshatokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja mambo 10 makubwa ya mwisho kabla hakijasimama kiyama. Katika mambo 10, mengi kati ya haya yana uhusiano na cosmic in nature, yani elimu ambayo inahusu ulimwengu, matengenezo na marekebisho yake. La mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni jua kutoka magharibi kuelekea mashariki badala ya jua kutoka mashariki kuelekea magharibi. Hii ndio dalili ya mwisho kabisa. Abdullah bin Amru radhiallahu anhu, sahaba maarufu, anasema Mtume alinishika bega akaniambia maneno ambayo sitayasahau. Aliniambia jua litakapotoka mashariki likielekea magharibi, milango ya toba itafungwa, hakuna ibada tena itakubaliwa. Kwa hiyo tutaendelea kusali, kufunga, kurukuu, kusujudu kama jua bado litakuwa linatoka mashariki linaelekea magharibi. Lakini jua litakapobadilisha mwelekeo, ina maana mlango wa toba utafungwa. Wanasayansi wanasema dunia imepunguza mwendo katika mhimili wake, kama vile mtu anavyozungurusha spring. Unajua ukichukua spring ambayo iko duara, alafu ukiwa unaizungurusha kama unaikunja hivi kwa mtindo wa duara, kila unavyozidi kuizungurusha ndio inavyozidi kuwa ngumu. Sijui umenielewa? Kwa hiyo wanasayansi wanasema mpaka itafika sehemu dunia itashindwa kabisa kujizungurusha katika mhimili wake. Yaani kadri siku zinavyozidi kwenda, itafika sehemu dunia itashindwa kuzunguruka. Dunia itakaposhindwa kuzunguruka, wanasayansi wanasema itafanya retrograde motion, dunia itarudi kinyume nyume. Na itakaporudi kinyume nyume, wanasayansi wanasema duniani jua litatoka magharibi kuelekea mashariki badala ya jua kutoka mashariki kuelekea magharibi. Kwa hiyo niseme tu kwamba tukio hili la jua kutoka magharibi kuelekea mashariki limeshatokea katika sayari nyingine ya Mars miaka michache iliyopita. Kule katika Mars ilipunguza mwendo katika mhimili wake, ikafika sehemu Mars ikashindwa kujizungurusha. Iliposhindwa kujizungurusha, kama ambavyo dunia imeshindwa kujizungurusha, imepunguza mwendo, yenyewe ilipunguza mwendo, ikafika sehemu ikashindwa kujizungurusha, ikafanya retrograde motion, ikarudi kinyume nyume. Iliporudi kinyume nyume kule katika Mars, jua likawa limetoka magharibi limeelekea mashariki kwa miezi mitatu mfululizo. Taarifa ikaandikwa katika gazeti la Business Recorder, kichwa cha habari ikawa kinasema NASA confirm possibility of the sun rising from the west. Wanasayansi wathibitisha uwezekano wa jua kutoka magharibi kuelekea mashariki duniani. Sisi Waislamu hatukuwa na haja kusubiri tangazo la wanasayansi kwa sababu tangazo letu limeshatoka katika Qur'an miaka 1400.
Limeshatoka kwenye Qur'an na Qur'ani imeshafunga, haipokei tena kitu.
Kwa hiyo huu ni muujiza ambao Qur'an ilishaueleza miaka 1400 iliyopita, haujatokea, lakini tunategemea kwamba utatokea.
Utatokea na wanasayansi tayari wameshathibitisha.
Wamethibitisha.
Mtazamaji wa Island TV, najua utakuwa unafaidika vya kutosha na utaweza kujifunza mambo mbalimbali. Naamini hili ni angalizo la kuweza kujiandaa na siku hii nzito ya Kiyama, maana hii ni siku ambayo hakuna mtu atakuwa anamjua mwenzake. Wana siku hiyo Sheikh Nabil hatujuani. Kila mtu na njia yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tupite kwenye njia ambayo iko sahihi.
Allahumma amin ya Rabb.
Vijana wenzangu ni muda wa kuweza kubadilika. Kama swala inakupita basi ni wakati wa kufuata swala tano na ibada zote, hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani utakuja hivi karibuni. Ni muda wa kuweza kujiongeza na kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kujikurubisha kwa Allah subhanahu
Muda umeshatutupa mkono, na mtazamaji najua na hamu ya kutaka kuweza kufahamu zaidi, lakini tutaendelea katika mitiririko ya episodi nyingine na nyingine na nyingine. Ila kabla hatujafunga na kumalizia, labda Amir ungeweza kutuambia kuwa kuna tukio gani jingine lolote ambalo linafanana na hili ambalo linatoa ishara ya kukaribia kwa kiyama
wa
ambalo pia limetajwa katika Uislamu?
Okay, matukio yako mengi of course, lakini labda niseme kitu kimoja. Gunduzi mpya kabisa ya geology ya sasa hivi inaeleza kwamba barafu kwa sasa hivi inajikusanya katika North Pole inaelekea katika South Pole. Ina maana barafu inajikusanya kusini inaelekea kaskazini kwa dunia.
Kaskazini.
Na kawaida barafu inapoelekea katika sehemu Ina maana ile sehemu inapata mabadiliko, na mabadiliko inayopata ina maana ile sehemu inakuwa na rutuba, inakuwa of course inakuwa ni sehemu ambayo ina mabustani na mito, kwa sababu kunakuwa kuna rutuba. Kwa hiyo kaskazini sasa hivi tunajua ni kaskazini ni kule bara la Arabuni.
Mm.
Kule Arabuni ndio kaskazini tuseme kwa dunia.
Ndio.
Kwa hiyo kumefanyika uchimbaji au kumefanyika utafiti wa kina. Kuna sehemu kule Arabuni inaitwa Fao, kule desert, kilifanyiwa utafiti, kilifanyiwa uchimbaji, pakagundulikana kama ni kweli barafu inasogea katika maeneo yale. Hii inathibitisha kwamba zama za theluji kwa sasa hivi zinarudi Arabuni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema haitasimama saa ya Kiyama mpaka ardhi za Kiarabu zitakapokuwa bustani na mito.
Salam.
Kiufupi ni kwamba yuko mwanasayansi mkubwa katika dunia hii inaitwa Alfred Kroner. Alfred Kroner yeye alikuwa ni mpinzani sana wa Uislamu, lakini ni mmoja kati ya watu ambao walifanya tafiti hizi na wakaithibitishia dunia kwamba bara la Arabuni sasa hivi linakaribia kuwa bustani na mito. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alishaeleza maneno haya miaka 1400 iliyopita.
400 iliyopita.
Kwa vile muda wetu naona umetuacha, tunaweza tuka
Mm. Ni kweli kabisa, maana tayari huko kitengo cha kurushia matangazo wananiambia muda tumeula sana.
na
Lakini mtazamaji tuyaradhi, maana tuna mengi ya kuweza kuzungumza.
sahihi
Na hapo kuna nini muujiza, nini sayansi, nini Qur'an, ambapo tumegusa muujiza kidogo kabisa.
Qur'an
Kwa kuweza kupata haya na mengine mengi, tufate katika YouTube channel yetu, lakini pia Facebook unaweza kuangalia Island TV TZ. YouTube channel unaweza kusearch na kuandika muujiza wa sayansi na Qur'ani, utaweza kupata episodi zote na mitiririko ya vipindi vyetu hivi vya muujiza wa sayansi na Qur'an. Kipindi hiki kinakujia hapa hapa Island TV, huwezi kukipata sehemu nyingine yoyote zaidi ya Island TV, na Amiri huwezi kumkuta sehemu nyingine yoyote zaidi ya Island TV. Tuko naye hapa, maana tunahakikisha mpaka tunamaliza mtiririko huu na vipindi vyetu takriban mwaka mzima, inshallah utaweza kuviona hapa hapa Island TV.
biidhnillah.
Nikushukuru wewe mtazamaji kwa kuwa nasi mwanzo hadi tulipofikia hapa sasa hivi wa kipindi hiki cha Muujiza wa Sayansi. Najua utakuwa umejifunza mambo mengi, lakini vile vile utakuwa umeweza kupata habari mbalimbali ambazo ziko ndani ya Qur'ani, habari ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine zaidi ya hapa katika kipindi cha Muujiza wa Sayansi na Qur'ani. Ulikuwa nami mtangazaji wako Abdul Khattab Mbaruk na Amir wa kijiji cha sayansi na Qur'an Abu Nabil, tukikuendeshea kipindi hiki cha Muujiza wa Sayansi na Qur'an, na kuomba uendelee kufuatilia vipindi vyetu vingine na vingine. Mbali na vipindi hivi, tuna vipindi vingi ambavyo tumekuandalia. Nyuma ya kamera yuko Muhammad Abed, lakini vijana wana majina yao, wanamuita Mo Mudrigo 143 ndio majina yao vijana. Lakini pia mrusha matangazo wako wengi sana na washukuru sana, na timu nzima ya Island TV, bila kumsahau mkurugenzi wetu Dr. Fauz bin Silim kwa kutuwezesha vijana kuweza kufanya mambo makubwa kama haya. Tukutane tena katika kipindi kingine, mashallah, insha Allah, barakallahu fik.
Jazakallah.
Inshallah tutaonana tena.
Insha.
Asante sana.